Sujudu i'tirafu bil fadl. Ulama wanasema sijda hii ya malaika kumsujudia Adam ni sijda ya kukubali kushindwa utukufu na Adam, yani wamesujudu sijda ya kukubali kukiri, kama vile mkubwa anapopita mbele yako, cheo chake imekuzidi, unaona mwingine mwanajeshi mwenzake anampigia saluti. Kwa hivyo hii ni sijda ya itiraf bil fadl, wanakiri na kukubali kwamba Adam amekuwa bora kuliko sisi, kulingana na ilmu aliyopewa na Allah kueleza mambo ambayo wao yamewashinda hawayajui. Hii ndio sababu ya wao kusujudu, ni sijda ya kukubali utukufu wa Adam. Na hili lipo ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. Sayyidina Yusuf as-Siddiq alayhi salatu wassalam siku moja ameamka, kijana mdogo, lam yatajawaz al-hulum, umri wake bado miaka 13, 12, amemwita babake faragha kando, akamwambia, ewe babangu, mimi usiku nimeota ndoto ya ajabu sana. Raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar, nimeona nyota 11 na jua na mwezi. Raaituhum li sajidin, vyote hivi pamoja nimeviona vinanisujudia mimi, jua na mwezi na nyota 11. Hapa kumetajwa nyota, kumetajwa jua, kumetajwa mwezi, lakini makusudio ni watu hawa. Amewaona usingizini, ndoto imemjia, wanamsujudia. Na hili halikuwa ni jambo ambalo limepita katika usingizi tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arshi wa kharru lahu sujada. Kweli Nabii Yusuf aliishi umri alioishi, baada ya miaka 40 anakutana na babake Yaqub na mamake mzazi na ndugu zake 11 na familia, wajukuu wa Yaqub wote wamekuja ardhi ya Misri kwa ruhusa yake. Nabii Yusuf alipomuona babake Yaqub na mamake na ndugu zake, Allah anasema wa rafa'a abawayhi ala al-arsh, aliwaweka wazazi wake kwenye jukwaa lake, sehemu ya kiti chake alikuwa amekaa, sehemu ya ufalme wake. Na Yaqub alipokuwa juu ya jukwaa lile na mamake Yusuf, Allah anasema kharu lahu sujada, wote hawa waliporomoka kumsujudia Yusuf, wa kharru lahu sujada. Kwa sijda Yaqub na hawa waliporomoka na Yaqub ni mfano wanavyosujudu malaika kwa Adam, sujudu i'tirafi bil fadl. Kwa hivyo ni sijda ya kukubali heshima ya Adam, utukufu wa Adam, na iwe itakavyokuwa. Kwa nini malaika wamsujudie Adam? Hapa si Adam anasujudiwa, kwamba ile sijda ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walilotakiwa kulifanya malaika tanfidhan li amri Allah, wao wanatakikana watii amri ya Allah, usjudu li Adam. Si Adam ametaka kusujudiwa, aliyetoa amri wasujudu malaika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado anasujudiwa Allah, amri ile ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasajadu, amri ilipotoka malaika walisujudu, illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Iblis aba, alikataa. Kwa nini akataa Iblis? Aba takabburan wa ghururan Kwenye ubudia, kiumbe anatakana awe na sifa ya unyenyekevu, ya kutii amri aliyemuumba. Kwa kuwa yeye alikataa, ametoka kwenye sifa ya ubudia, kwa hivyo amekuwa ni kafir, wa kana min alkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza aya inayofuata katika sura zingine, tukiacha sura al-Baqara. Na hapa tunaona adala. Adala ni kwamba yoyote anayekosea mpe nafasi ajieleze. Allah subhanahu wa ta'ala hakumhukumu Iblis pamoja na kosa alilofanya na kiburi alichoonyesha mbele ya viumbe watukufu, pamoja na hasira za Allah. Mwenyezi Mungu alimuita Iblis mbele yake, alimweka kizimbani Iblis, akamuuliza suala baada ya lingine, aeleze sababu kwa nini asisujudu. Na wewe unapokosewa, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jabbaru samawati wal ard, yeye ndiye alimuumba Iblis na alimuonyesha dharau, lakini Allah amemuuliza ma laka alla takuna ma'a sajidin, kwa nini ukusujudu kama wenzako walivyosujudu? Kwa nini usiungane na wenzako? Ma laka alla takuna ma'a sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza swali la pili, ma mana'aka alla tasjuda idh amarta, ni nini kilichokuzuia kusujudu nilipokuamuru wewe? Swali la tatu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa nini usimsujudie kiumbe niliyemuumba mimi kwa mikono yangu? Maswali matatu Iblisi atakana kujibu. Ma laka alla takuna ma'a sajidin, wenzako wote wasujudu, kwa nini na wewe usiwe kama wao ukaungana na wao sujudu? Ama kuna chochote kimekuzuia? Ayu shay madha jara laka, ayu shay'in hadatha lak. Allah anamuuliza nini kilichotokea, mbona ukusujudu kama wenzako walivyosujudu? Allah anamuuliza alam tasma bi amri bisujud, wewe hukusikia amri yangu nilipotoa amri asujudiwe Adam? Alam ta'rif man ana, ama hukujua mimi ninayekuamrisha ni nani? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nafasi Iblisi ajieleze. Maswali mazito kwa kweli, kesi ngumu ambayo Iblisi amekutana nayo, na Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza, kwani hunijui mimi ni nani mpaka ukatae kusujudu? Mmoja katika hukama anasema, la tanzur ila al-ma'siyati min haythu annaha ma'siyah, wa innama anzur ila al-ma'siyati fi haqqi man ta'si. Usiliangalie dhambi kuwa ni dhambi tu. La tanzur ila al-ma'siyah min haythu annaha ma'siyah, lakini liangalie lile dhambi unamwasi nani, unayemwasi, unayemkosea, unayemvunjia heshima ni nani? Ndio al-Imam al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin anasema, inna al-mu'mina yara dhanbahu kaljabal al-azim yaqa'u fawqa ra'si. Mu'min wakati wowote analiona dhambi ni kama jabali linamwangukia kichwani. Wa inna al-munafiqa yara dhanba kat-tayri waqa'a ala anfihi fa atarahu. Lakini munafiq uliona dhambi ni kama inzi ametua juu ya pua yake kamwondoa tu, yani rahisi. Kimumin dhambi anaona ni jabali, mlima mkubwa, utamsagasaga kumaliza. Hapa ndugu yangu Muislamu, tunamwona Allah subhanahu wa ta'ala amempa nafasi Iblisi ajieleze. Mimi na wewe, hata uwe ni nani, una cheo, ni mfalme, Mwadhibu kabla ya kumuuliza. Sayyidina Suleiman alipomkosa Hudhud hayupo, ameondoka bila amri yake, alisema nini? La uadhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, mimi nitamchinja atakaporudi huyu, nitamwadhibu vibaya au nimchinje, au aeleze maneno ya kuingia akilini, au la yatiyanni bisultanin mubin. Ametoa nafasi kwamba atakapokuja huyo lazima tumuulize, atuambie ametoka wapi na kwa nini aondoke bila ruhusa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba ambaye ni sahaba ana daraja kubwa, min kibari almustasharin, katika cabinet ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akishauriwa masala ya vita. Mtume alipanga kwenda kuvamia Maka na jeshi mwezi wa Ramadhani, na tarehe Mtume akaiweka, lakini ni siri ibaki kwao tu. Huyu sahaba anaitwa Hatib bin Abi Balta'a. Maka kuna jamaa zake kule ameishi na wao, akatoa ile siri, aliandika barua akampa mwanamke ipeleke. Jibril alayhi salam akaleta wahi. Mtume akamwamuru Ali na Miqdad na Zubair bin Awam wamfuate mwanamke, watampata sehemu inaitwa Rawdatu Khakh, akamwambia huyu ana barua, ichukueni muilete. Walipokwenda wakampata kweli yule mwanamke, akawapa ile barua. Walipokuja na ile barua, Mtume akamwambia Ali, soma hii barua. Masahaba wamekaa pale, barua ikifunguliwa, min Hatib bin Abi Balta'a ila nas min almushrikin bi Makkah. Hii barua inatoka kwa Hatib bin Abi Balta'a na wapelekea jamaa walioko Maka, makafiri wa Maka. Umar bin Khattab akamwambia Rasulullah, da'ni adrib unuqa fa innahu qad nafaq, nipe ruhusa nimkate kichwa huyu mnafiki. Umar hakutaka apewe nafasi Hatib bin Abi Balta'a, sema nimkate kichwa mimi, mnafiki huyu. Na kweli ilikuwa kosa la jinai. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Umar, utamkata kichwa vipi mtu ambaye alishuhudia Badri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swali, ya Hatib, ma hamalaka ala hadha? Hatib, vipi wewe ufanye jambo kama hili? Hatib akamwambia Rasulullah, sikufanya hivyo kwamba ni nifaq wala kwamba ni udhaifu wa iman, la, sababu damu ni nzito, watu nimeishi nao vizuri, tumeamiliana mambo mengi, nimeona tabu kwamba jeshi livamie Makka, hawana habari, basi nilikuwa nawakumbusha tu wajipange, ile siku ikifika wawe hawako Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, amma sahibukum faqad sadaqa, mwenzenu huyu ameeleza ukweli wake. Mwenyezi Mungu akateremsha Surat al-Mumtahina kuthibitisha kwamba bado huyu ni mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Iblis ajieleze. Iblis akajibu. Majibu yake ni matatu, atakana atoe, sababu aliulizwa maswali matatu. Iblis jawabu ya haya masala yote akaleta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu la kwanza alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hamain masnun, mimi haiwezekani katu, ni jambo haliwezekani kwangu kusujudia kiumbe umemuumba na udongo unaong'ata, umemuumba na udongo, mimi namuona, kwangu mimi haiwezekani. Kama mwingine ameona sujudu sawa. Jawabu la pili alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, aasjudu liman khalaqta tina, mimi nisujudie udongo, mimi nisujudie kiumbe anamuona anaumbwa na udongo. Jawabu la tatu alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyu unaniamrisha nimsujudie. Wewe umeniumba mimi na moto na yeye umeniumba na udongo, mimi na yeye hatufanani abadan. Haya ni majibu ya Iblis. Allahu yunaqishuhu wa huwa musir.
Majibu ya Iblisi ni funzo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Funzo liliyoko ni kwamba la yanbaghi lilmu'min an yaj'ala bainahu wa baina alhaqi hijaba, haifai mu'min Muislamu aweke ukuta baina yake na haki, ni makosa. Anta abdun lilhaqi fa ainama kana alhaqu fa anta tabi'un lahu, wewe ni mja wa haki, pale inapokuwekwa haki unaifuata, usiweke ukuta baina yako na haki. Hadha alladhi yatakallam faqirun wa ana ghani, fahal yuqalu an ajlisa fi majlisihi, yani mtu aseme kwamba huyu anayezungumza ni mtu maskini, mimi tajiri, nikae nifanye kazi gani? Hadha alladhi yatakallamu dha'ifun wa ana qawi, fahal yuqalu an astami'a lahu, huyu ni mtu dhaifu mnyonge, mimi mtu na nguvu zangu, mtu na cheo changu, nimsikize nini? La taj'al almala waljaha walnasab walquwa hijaban bainaka wa baina alhaq, usikubali siku zote mali, utajiri ulionao, cheo ulicho nacho, nasaba yako, nguvu ulizonazo iwe ni sababu ya kukuzuia kukubali haki. Hii ni tabia ya Iblisi, usikubali abadan. Nini kilichomaliza Iblisi kupata maangamivu na laana? Innahu nadhara ila an-nari wa tawahhamaha annaha khairun min at-tin. Iblisi aliangalia moto akaona moto ni bora kuliko udongo. Yeye ameumbwa na moto, ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Lakini ajabu, kullu tuaddi wadhifataha, udongo una kazi yake na moto una kazi yake. Ndugu yangu Muislamu, mathalan gari mbili, gari moja inabeba watalii, sayaratu siyahia, na moja ni gari inabeba mzigo, trailer inabeba mzigo. Ipi gari bora? Gari ambayo ni bora kuliko nyingine. Kwa akili yako utaamua kwamba kuna moja ni bora, lakini hii gari inayobeba mzigo inatia hela na inabeba mtu watalii inatia nini? Muhimu ni ile kazi ya kile kitu. Kwa hivyo udongo na moto si sababu. Aliyeumbwa na udongo kazi yake nini? Na aliyeumbwa na moto na yeye ana wadhifa gani? Kwa hivyo usijaribu kuweka yani ni sababu kukataa haki. Angalia mfano ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abbas bin Abdul Muttalib, siku moja aliulizwa, ayyukuma akbar, rasul anta am rasulullah? Abbas bin Abdul Muttalib anaulizwa na watu, wewe na Mtume nani mkubwa kuliko mwenzake, ni wewe ama ni Rasulullah? Jawabu la Abbas liwashangaza watu kweli. Abbas asema Rasulullah akbar minni walakinni wulidtu qablahu, Mtume ni mkubwa wangu mimi, lakini mimi nilimtangulia kuzaliwa. Rasulullah akbar minni. Abbas hakuangalia kile cheo, umri wake na nini, la ametanguliza heshima mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Yahya bin Zakaria raa Iblisa maratan fasalahu ya aduwa Allah hal indaka ma tudhilluni bihi. Nabii Yahya siku moja alikutana na Iblisi, akamuuliza Iblisi, hebu niambie, kuna jambo lolote wewe waweza nipoteza nalo mimi? Qala laysa indi ma udhilluka bihi illa shay'un wahid, mimi sina chochote ambacho nitakupoteza isipokuwa jambo moja. Akamwambia, an taakula kathiran wa tashraba kathiran fataksula an adai salati fi awqatiha, utakapokula sana uwe unakunywa sana, unakuwa mvivu kusali kwa wakati wake. Ikiwa utashiba sana na kunywa sana, unakuwa na uvivu kusali kwa wakati wake, basi hilo mimi lanitosha. Nabii Yahya akasema, wallahi la ashba'u ba'da al-yawmi abadan, na mimi naapa kuanzia leo sili nikashiba zaidi. Iblisi naye akamwambia, wa ana wallahi la ansahu ba'daka Mimi kuanzia leo simpi nasaha yangu mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo darsa leo imeishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamuru malaika kusujudu na Iblis alikataa. Hapa tunaonyeshwa kwamba katika viumbe aliowaumba Allah wamegawanyika sampuli mbili, mukhayyarun wa musayyarun. Kuna viumbe ambao wao wameachiwa hiari waamue watakavyofanya, wengine wamelazimishwa, wamepangiwa hivyo ndivyo itakavyokuwa, wafanye hivyo. Al-insu wal-jinnu mukhayyarun, mwanadamu na jini wana khiari, yaltaqi al-amra fayuti'u au yasi. Jini na mwanadamu akipewa amri na Mwenyezi Mungu, uamuzi ni wake, afanye asifanye. Tumeona jini, shetani alipoamriwa asujudu, aliamua nini? Asisujudu. Bainama almalaikatu wa baqiyatu almakhluqat musayyarun, laysa laha khiyarun itlaqan fi adam taa. Lakini malaika na viumbe wengine waliobaki hawana khiyari, wao ni kutii tu amri ya Allah. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu.